Yes, yo, inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye channel yako pendwa ya African TV. E bwana, kabla ya kutazama video hii hakikisha unakuwa mwanafamilia wetu kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze ili tuende sawa. E bwana, leo nakuletea mastori yanayomhusu Mama Diamond Platnumz kuhusishwa na kuwa na ujauzito kwa namna moja ama nyingine. E bwana, kama tunavyojua Mama Diamond Platnumz ni mama halali kabisa wa mama halali kabisa wa mtoto Diamond Platnumz, ambaye mama huyo ana mume ambaye anaitwa Uncle Shamte, wenyewe wakipenda kumuita hivyo watoto wa mjini. Hata na hivyo bado haijafahamika kama ni kweli Mama Diamond Platnumz ana ujauzito au la, au ni kiki tu za wasanii wetu hapa wa kibongobongo. Kama tulivyoona siku mbili tatu zilizopita hapa nyuma, kulikuwa kuna kiki kubwa sana ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Harmonize na Kajala. E bwana, tuendelee kwenye mchongo wetu ambao unahusiana na mama yake Diamond kuhusishwa na ujauzito. E bwana, jambo la ujauzito kwa kila mmoja huwa ni jambo jema na ni jambo la neema kwa mwanadamu anapobarikiwa kuwa na mtoto. Lakini sasa kwa mama yake Diamond Platnumz haileti picha nzuri kutokana na alishakuwa na mume wake mwingine, mume wake ambaye alikuwa ana mume ambaye amemlea mtoto Diamond Platnumz. Kwa vile mama Diamond Platnumz aliweka wazi kwamba Mzee Abduli sio baba yake halisi Diamond Platnumz, sio baba yake wa kumzaa, bali alikuwa tu ni baba yake mlezi. Hata na hivyo hatujajua Mzee Abduli ata react vipi kuhusu hili swala la mama Diamond kuhusishwa kuwa na ujauzito. E bwana, kama tunavyojua siku chache zilizopita hapo nyuma, miezi michache iliyopita hapo nyuma, baba yake Diamond Platnumz alileta noma kinoma noma kwenye familia ya WCB, kwenye familia ya Diamond Platnumz, kulalamika kwamba familia ile ilikuwa haimjali kwa namna moja ama nyingine kutokana na mafanikio ambayo wameyapata WCB. E bwana, baba yule alihitaji kuthaminiwa, kuheshimiwa, kupewa thamani yake kwenye hii nyumba ya WCB, hii familia ya WCB. Kama ni shida au ni raha, wote walipitia. Kama tunavyojua katika maisha ya binadamu, kuna wakati unapitia hali ngumu za kimaisha na kuna wakati unapitia hali njema pale Mungu anapokubariki. Hata na hivyo tumeona kwamba Diamond Platnumz katika kukua kwake alikuwa kwa shida sana, kwa kupitia changamoto nyingi, mpaka leo hii tumemuona kuwa ni Diamond Platnumz. Hata na hivyo Diamond alipitia matatizo mengi hapa na pale kimuziki, mpaka leo tumemuona amesimama, amekuwa na lebo yake, ameanzisha lebo yake ambayo amesaidia vijana mbalimbali wa kimtaani kuwapa ajira kutokana na lebo yake hiyo. Hata hivyo tunajua kwamba baba yake Diamond Platnumz alitaka kushare nao furaha, kusherehekea nao mafanikio wakiwa wote pamoja, lakini ikawa sivyo hivyo alivyotegemea. Hata na hivyo tunaona mama yake Diamond Platnumz alikuja kudhihirishia ulimwengu kwamba Mzee Abduli sio baba mzazi wa Diamond Platnumz, bali baba mzazi alisema alishafariki kipindi cha zamani, kwa jina walikuwa wanamuita Mzee Nyange. Hata na hivyo bado hatujapata ukweli kuhusu swala hili kwamba mama yake Diamond ni mjamzito au la. Kumekuwa na tetesi tu za hapa na pale. Hata na hivyo kwamba mama yake Diamond Platnumz kama tunavyomjua Bi Sandra amekuwa yuko kwenye migogoro na Mzee Abduli tokea ukuaji wa mtoto wake Diamond Platnumz. Hata na hivyo endelea kutusikiliza na kutufuatilia kwenye chaneli yetu hii ya African TV ili kuendelea kupata ukweli wa hili sakata. Hata na hivyo tunaona kwamba mzee Abduli hatujaona chochote alichokiongelea kuhusu hili swala la mke wake, mke mama Bibi Sandra, kuhusu kwamba labda amefurahishwa na hichi kitendo au la, au amekipokeaje kwa namna moja ama nyingine, amekipokea kwa furaha au pasipokuwa na furaha. Tutasubiria tamko lake baba huyu. Baba huyu kama tunavyojua amekuwa na mizengwe mingi sana hapa Tanzania, mizengwe mingi kwenye tasnia hii ya mziki. Tuliona kwamba alikuja na ujio wake wa kazi za hapa na pale, kazi zake za kimziki, alitoa Kazi zake nzuri nzuri zingine. Hata hivyo, endelea kutusikiliza na kutufuatilia kwenye channel yetu pendwa ya African TV ili kuendelea kupata zaidi taarifa ambazo zinaendelea kwa mastaa wa hapa Bongo. E bwana, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Usisahau kucomment na kusubscribe ili tuende sawa. Asante kwa kunisikiliza.